Tumeangalia mambo mengi. Tumeangalia pia position zake katika mikoa, katika kubalance. Na ndio maana tumekuja na ninyi ambao mmechaguliwa. Na kama alivyosema Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuna reserve nyingi kweli. Kwa hiyo tukibandua tu unabandika kingine. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwamba ninyi mnakwenda kufanya kazi. Ninachowaomba ndugu zangu, mkajitume sana. Kazi mliopewa na majukumu mliopewa si mepesi. Mkamtangulize Mungu, kwa sababu Watanzania wana matumaini makubwa na ninyi. Kila mmoja katika wizara yake akafanye yanayotakiwa. Na nasema ndugu zangu, mkafanye kazi kweli. Makamu wa Rais amesema msikae sana ofisini, katatueni kero za Watanzania. Kama ni matatizo ya maji, miradi ya maji ikakamilike, kwa sababu Watanzania wamechoka kusikia kila siku feasibility study na detailed design, gharama za feasibility study na detailed design. Wanataka maji. Ninafahamu katika miaka 5 iliyopita zaidi ya miradi 1400 na kitu imekamilika. Tunatakiwa twende zaidi. Na ndiyo maana ninawaomba waheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mkafanye maamuzi. Ni vizuri ufanye uamuzi mbaya kuliko kutokufanya uamuzi.